Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, wakati kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikisafiri kutoka katika jiji la Dar es Salaam na kuelekea katika mkoa wa Mbeya, ambapo Simba ikumbukwe tarehe 5 ya mwezi Oktoba majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Sokoine watakwenda kumenyana na Tanzania Prisons. Sasa habari njema ni kuhusiana na urejeo wa golikipa namba 1 wa kikosiko Aishi Salum Manula, ambapo ifahamike Aishi Salum Manula ni golikipa ambaye alipata majeraha wakati akiitumikia klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa kombe lile la Azam Sports Federation Cup, na majeraha haya yameweza kumweka nje kwa muda mrefu. Ikumbukwe Manula aliweza kuumia nyama za paja, na nyama hizi za paja iliweza kumfanya mchezaji huyu kuweza kufanyiwa operation, na kwa upande mwingine operation hii ilimweza kumweka nje kwa muda mrefu mchezaji huyu, na tunashuhudia aliweza kukosa michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ya ligi kuu ya NBC iliyokuwa ikimalizikia, bila kusahau mchezaji huyu ameweza kuikosa michezo ile ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa habari njema kwa mashabiki wote wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, wakati Simba ikiaa kuwatafuta magolikipa, ambapo tumeshuhudia Simba waliweza kumsajili AYUBU Larked kutokea katika nchi ya Morocco. Sasa taarifa njema ni kwamba golikipa Aishi Manula ameweza kupona na tayari ameonekana kuanza kufanya mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yani Manula ameweza kujumuika na wachezaji wenzake kwa sasa. Ukiangalia ameanza kuvaa gloves na kuanza kudaka mipira ambayo anatrainiwa na golikipa. Hapa tukienda kumuongelea Dani Cardoza, ambapo huyu ndiyo golikipa, huyu ni kocha wa magolikipa ambaye anamnoa Aishi Salum Manula kwa sasa. Golikipa huyu tunaona kurejea kwake kumeweza kufufua matumaini katika eneo la goalkeeping, ambapo ikumbuka kwa sasa safu ya golikipa hiyo katika eneo hilo la goalkeeper inaongozwa na AYUBU Larked sambamba na Alisalim Totoro, lakini linaonekana kufanya makosa mengi. Basi Aishi Manula ndio hivyo anarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na za ndani kabisa ni kwamba kuelekea katika mchezo ule wa African Football League ambapo Simba watakwenda kuanza dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, basi mchezaji huyu Aishi Manula huenda akakwenda kusimama katika ile milingoti mitatu kama golikipa wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu taarifa kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi zinadai kwamba golikipa huyu tayari ameshaanza kuimarika kwa sababu ya kukaa nje muda mrefu. Ndiyo maana Simba wameanza kumpa mazoezi maalum ya kumpigia mipira yeye mwenyewe aweze kudaka akiwa langoni, lakini ndio hivyo tayari ameshajumuika na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kupona kwa Aishi Manula, wachezaji ambao kwa sasa ni majeruhi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni wachezaji wawili. Hapa tukienda kumuongelea Henock Inonga Baka Varane ambaye naye pia kidonda chake ambacho alishonwa nyuzi 13 kinaendelea vizuri. Kwa hiyo naye unavyoambiwa kwa sasa amebakiza siku chache, mara baada ya hapo mchezaji huyu atafanyiwa check up ya mwisho na ataweza kuruhusiwa kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bila kusahau Kramoaubin naye pia anaendelea vizuri na siku zijazo ataruhusiwa kuungana kufanya mazoezi na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hakika hizi ni habari njema, hususan kurejea kwa golikipa Aishi Manula, huku Henock Inonga Baka Varane sambamba na Aubin ya Kramo wakitarajiwa kurejea katika wiki lijalo. Kwa hiyo hizi ni habari njema sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha kumuona golikipa Aishi Manula akiwa katika gloves kama inavyoonekana katika video yetu, wewe umekipokea vipi? Embu shuka eneo la comment, ka comment hapo tuambie urejeo wa Aishi Manula kwa upande wako umeupokea vipi, na kama unampenda Manula like video yetu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID,
Kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.